Kuhusiana na mechi ya leo, nimepata taarifa kwamba Yanga leo anacheza. So kuhusiana na mechi ya leo, uko tayari kusikia? Kama uko tayari kusikia, niandike kwenye comment hapo, nabii vipi kuhusu mechi ya leo? Leo usinifuate inbox, andika kwenye comment hapo. Ila kwa wale watu ambao wanapenda kubeti, wale wanapenda kubeti. Ninyi ndio mnafanya matokeo yanarekodiwa yanawekwa pembeni, alafu yanatolewa baada ya mechi. Lakini kama sio watu wa kubeti, nataka kujua matokeo. Haya. Andika hapo kwenye comment. Ila nakupa tu za ndani. Unajua mimi naishi mbele ya muda, eh? Yaani mtu wa rohoni yoyote, nikisema mimi simaanishi mimi Dennis, mtu yoyote wa rohoni anaishi mbele ya muda. So kuhusiana na hizi timu mbili zinazo ambazo ni maarufu Tanzania, mimi sana mara nyingi nazungumzia mbili kwa sababu sijui timu zingine. Nimeambiwa pia kuna Azam, kuna Swi na Singida I think. Lakini leo Yanga anacheza, nadhani na Simba anacheza hivi siku za karibuni. I don't know ni kesho au sijui ni lini. Lakini kwa kuwa watu wengi wanatamani nikosee wapate cha kusema, nataka niwape ofa. Kwa kuwa watu wengi wanatamani nitabiri kitu kisitokee wapate cha kusema, kwamba ametabiri hakijatokea, alikuwa anabahatishaga. Nataka leo niwape cha kusema, naamua. Daudi anazungumza kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 99, anasema ninazo akili nyingi kuliko wakufunzi wangu, kwa sababu shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Kwa hiyo ukifikiria sana shuhuda za Mungu, yale aliyoyatenda, kuna kitu kinakuingia, kuna maakili yanakuingia, so una uwezo wa kuiona kesho. Mechi ya leo jioni mimi haitakamilika leo, itakamilika Simba atakapocheza, kwa sababu I know one thing, one will win and one will lose. Mnataka nikosee mpate cha kusema, nimewapa ofa. One will win, one will lose. Hapa nazungumzia timu za ndani, so wanashindana na timu za nje, za nje mimi sitaki kuzungumzia, ila timu za ndani, one will lose and one will win. Sitaji mechi ya mtu kwa sababu sitaji timu ya mtu kwa sababu kuna watu wana mapenzi ya dhati wanaumia nikitaja majina ya timu. Lakini hii itakusaidia na haitamuumiza yeyote. One will lose and one will win. Kwangu mimi ku lose ni kuanzia draw, kwa sababu hamna mtu anayeingia akapate draw. Mtu anaingia apate matokeo. Draw ni kutoshana nguvu. So huwezi kujivuna na draw. One will win, one will lose. Hizi zote zinazochezwa hapa nyumbani Tanzania. Nafahamu mnasubiri nikosee mpate cha kusema. Makusudi kabisa nimewapa cha kusema. One will lose and one will win. Moja itapata matokeo, timu moja itakosa matokeo. Sizungumzii timu za nje, nazungumzia timu zetu za ndani, Simba na Yanga. One will lose, one will win. Kwa hiyo unabii huu hautakuwa na maana mpaka Simba na Yanga atakapocheza matokeo yakapatikana. Lakini kumbuka, nimeamua kuwapa cha kusema kwa sababu nasubiri nikosee mpate cha kusema. Makusudi kabisa nimewapa cha kusema. Msikate hii clip mkapost, iacheni kama ilivyo.